Lakini nashangaa kuna baadhi wa wachambuzi badala ya kufata taaluma yao wanataka waingize wanasema kwenye uzia penyeza rupia. Unajua sekta ya uchambuzi sasa hivi imekuwa ni sekta ambayo inafahamika lakini sasa watu wanaikosea heshima sekta hii, hawataki kuangalia hadi miko ya nini, miko ya habari inaongeaje. Huwezi ukatoka tu mchambuzi from nowhere, mchezaji ana mkataba na timu fulani, unasema tu hey, sijui huyu anataka kwenda kwa watani zao, huyu anataka kwenda wapi? Hapana, hayo maneno angeongea shetani wa Yanga ningesema ni utani wa Simba na Yanga, lakini anaongea mchambuzi mpaka unajiuliza, mchambuzi, is your brain working properly?
Kumbe hili sakata ambalo tunaendelea unaliona kabisa, mzee Salute.
Mimi ni mtu wa mtandao, kwa hiyo mambo yanayotokea mtandaoni mimi nayaona kama kuyaangalia kama watu wengine wanavyoangalia, na kitu ambacho napendezwa nacho nasema hichi napendezwa nacho, na kitu ambacho sipendezwi nacho tutasema hichi sipendezwi nacho. Mfano kuna mchambuzi wangu mmoja anaitwa Jeff Lea.
Jeff.
Mimi kwangu yule ndiyo bora yani.